Andika somo la leo, kichwa cha somo la leo, tabia ya uungu. Hakuna mtu awaye yeyote anayeweza kuwa Mungu. Haijawahi tokea na haitakaa ije itokee mtu awaye yoyote awe Mungu. Siku utakayoitwa Mungu umetoka kwenye mstari na umekuwa chukizo na litakalotakiwa kuharibiwa, chukizo la uharibifu, kwa sababu hakuna mtu awaye yeyote hata atende matendo makuu kwa ishara zake, hakuna atakayeweza kuchukua nafasi ya jina ama kuwa sehemu ya jina linaloitwa Mungu. Ila mwamini awaye yoyote ana uwezo wa kuwa na tabia za uungu. Nini maana yake? Hauwezi ukawa Mungu, lakini watu wanaweza wakamwona Mungu ndani yako. Tabia ya uungu ni hali ya kumleta Mungu ndani ya maisha yako, akaonekana kupitia maisha yako ya kila siku. Wakikuangalia hawasemi ya kwamba we ni Mungu, lakini wanamuona Mungu ndani yako kwa zile tabia za uungu ndani ya maisha yako. Tabia zinazotokana na mtu kuwa na Mungu ndani yake. Ukristo wa mtu sio jina. Kufudhu kwa Ukristo wa mtu ni ile hali ambayo tabia ya Mungu itaanza kuonekana ndani ya huyo Mkristo. Tukisoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4, maandiko yanasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hiyo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kati ya kitu ambacho mwamini anaweza akajitathminisha juu ya mahusiano yake na ukaribu wake na Mungu ni pale ambapo tabia ya uungu inaanza kuonekana ndani yake. Unaanza kuona sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako. Paulo aliuona uungu ndani yake, akaona kabisa ya kwamba mimi Paulo ninajijua niko hivi, lakini kwa maisha yangu haya ya leo sio mimi ninaishi. Mimi ni yule wa zamani, lakini leo ni Mungu anayeishi ndani yangu. Na ndio maana akakiri ya kwamba si mimi tena ninayeishi, bali ni yule Kristo ndani yangu. Na bahati nzuri, tabia ya uungu ikiwa ndani ya mtu, hakuna mtu atakaye kuja kuuliza, inaonekana. Mtu anaweza akawa hajaokoka, lakini anajua tabia za uungu. Anaweza asiwe Mkristo, lakini anajua tabia za mtu aliyeokoka ama tabia za mtu ambaye Mungu ameumbika ndani yake zinakuwa kwaje. Na ndio maana ni rahisi sana kwa mtu ambaye hajaokoka pia kujua kama huyu mtu ameokoka ama hajaokoka. Ni rahisi kwa mtu ambaye sio dini ya Kikristo kumjua yule Mkristo ndani kule ameokoka ama hajaokoka. Usije ukamuuliza unajuaje? Anajua kwa zile tabia za uungu zitakazoonekana ndani yako. Anaweza yeye akawa hazitaki, lakini ni mwepesi wa kuzijua. Anaweza akawa yeye haziishi na hana, lakini ni mwepesi wa kujua kwamba huyu ameokoka, huyu ni mtu wa Mungu na ni mtumishi kweli kweli. Kwa sababu gani? Hata ukikaa kimya, kuna tabia za Mungu zitaonekana ndani yako. Neno lako moja litathibitisha ya kwamba huyu mtu anaye Mungu ama hana. Na ndio maana matendo yetu ya kiungu ndio yanayotushuhudia. Na ndio maana Yesu akasema, kazi zangu zinanishuhudia, yale mambo ninayoyafanya yananishuhudia. Huna haja, na maana sina haja kukueleza kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwa maana hata yale ninayoyafanya unayajua ya kwamba ndani yangu kunaye Mungu ndani, na ufunuliwe ya kwamba mimi ni Mungu. Ukimwona mimi, umemwona Baba. Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba. Na ndio maana yote ya Baba unayaona ndani yangu. Ni sawa sana mimi nasema, wewe na wewe unasema ya kwamba sina haja ya kukuambia ni dini gani. Sina haja ya kukuambia kama nimeokoka ama sijaokoka. Lakini ile tabia ya Baba utaiona ndani yangu. Usipoiona kwa matendo, utaiona kwa kinywa. Na kupitia hiyo utajua ya kwamba Baba anakaa ndani yangu. Tabia ya uungu ni nini? Ni hali ya watu kukuangalia halafu wanamuona Baba ndani yako. Mafanikio ya mtu katika ulimwengu wa roho ni kuweza kumuonyesha Baba ndani ya maisha ya huyo mtu, ama ndani yangu ama ndani yako, pasipo kutengeneza, ionekane tu. Nini maana ya tabia ya uungu? Yesu Kristo atadhihirika ndani yetu, tukiongea, tukitembea, Yesu Kristo atadhihirika ndani yetu. Asipodhihirika kwa maneno, atadhihirika kwa matendo. Na ndio maana Petro akajaribu kumkataa kwa maneno, kumbe kwa matendo pia anaonekana Yesu ndani yake. Na ndio maana maandiko yanasema hata alipojaribu kutembea walimuona Yesu. Wakasema hapana, wewe ni mmoja wa huyu. Akasema hapana mara ya kwanza. Wakasema angalia hata hapana yako tunamuona Yesu. Akasema hapana. Akasema hata hivyo unavyoongea, unavyozidi kupandisha sauti ndio tunamuona Yesu kwa ukubwa zaidi. Akaona ho, basi nisiongee, wacha nitembee nikimbie. Anapotaka kutembea akasema hata tembea yako tunamuona Yesu. Ilikuwa ni ngumu kumtofautisha Yesu aliye ndani ya Petro na Yesu mwenyewe aliyekaa anamwangalia. Atamkana mara tatu. Tabia ya uungu haifichiki. Ikiumbika ndani ya mtu haifichiki. Isipoonekana kwa unachokiongea, itaonekana kwa unavyotembea. Isipoonekana kwa unavyotembea, itaonekana kwa unavyovaa. Isipoonekana kwa unavyovaa, itaonekana kwenye mashauri ya kila siku unapowashauri watu. Isipoonekana kwenye mashauri ya watu jinsi unapowashauri, itaonekana kwa jinsi unavyochukulia mambo. Tutamwona Yesu ndani. Mahali ambapo atasema apigwe huyu, tumemkuta akizini, utanyanyuka utasema hapana. Yeye anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe. Mitazamo yako itakuwa ya kimungu. Na ndio maana Yesu alitoa mtazamo wa kimungu, akautoa mtazamo wa kifarisayo, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu. Mahali popote ulipomwona Yesu, ulimwona Mungu ndani. Ndio maana akasema mimi na Baba tu wamoja. Paulo anaeleza kwa habari ya watu wa Korinto, anauelezea utoto na utu uzima katika ulimwengu wa roho. Na anasema utoto na utu uzima katika ulimwengu wa roho ni pale ambapo Kristo ataonekana kwenye maisha yako. Endapo Kristo ataonekana kwenye maisha yako kwa kiwango kikubwa, basi wewe ni mtu mzima katika roho.
Na hata kama una umri mkubwa katika mwili, Kristo akaonekana kwa udogo, we bado ni mtoto mdogo katika ulimwengu wa roho. Utu uzima katika roho ni pale ambapo Yesu anaonekana kwa kiwango gani ndani yako. Utu uzima katika ulimwengu wa roho ni vile ambavyo mitazamo yako ina Yesu kwa kiwango gani. Utoto katika ulimwengu wa roho utadhihirika vile ambavyo mitazamo yako ilivyo midogo kumuona Yesu. Ukubwa wako wa kiroho tutaona mitazamo yako ilivyo mikubwa kumuona Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1, maandiko yanasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia za mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa njia ya kibinadamu. Ameeleza vizuri sana pale. Tabia za mwilini zinazodhihirisha kuenenda kwa tabia za kibinadamu. Na hapa somo la leo linaitwaje? Tabia. Kwa hiyo Paulo aliwaona Wakorinto katika hali ya tabia ya kibinadamu, hakuona tabia ya uungu ndani yao. Kwa nini hakuona tabia ya uungu ndani yao? Kwa sababu katika hali iwayo yoyote ndani ya Wakorinto walikuwa wakiwaangalia, unaona ndani yao fitna. Tabia za Mungu zinadhihirika wazi na tabia za adui zinadhihirika wazi. Ndani yako hautamwambia mtu ya kwamba umeokoka, kwa sababu zile tabia zitajitambulisha. Na ndio maana tabia za Wakorinto zilijitambulisha kwa Paulo. Na mwingine huwa anauliza, mchungaji, kwa nini hatufundishi mambo haya? Kwa nini hatufundishi mambo haya? Kuna nyakati ndani yangu nikawa natamani nifundishe kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Daniel, watu waelewe baadhi ya mambo pale. Roho Bwana, nilipoanzisha utaratibu wa kuandaa tarehe ya namna ya kufundisha, Roho Bwana akaniambia hapana, tengeneza kwanza watu, tabia za uungu ziumbike ndani yao, kwa sababu huo ni msingi wa kwanza wa maisha ya mwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Una haja kumwambia jirani yako ameokoka? Atakapokukanyaga, jicho utakalomwangalia litasema. Utakapomkopesha akivuka siku moja ya kukulipa, kauli utakayosema itamtambulisha wewe ni nani. Na ndio maana maandiko yanasema mtu hutambulika, mti hutambulika kwa matunda. Matunda ndio atakayomtambulisha kwamba huyu ni mpera, huyu ni mchungwa. Mti kama mti ukiuona hivi ni ngumu mpaka wewe unaujua. Lakini hata mtu asipoujua mti, tunda lake akiliona atajua huu ni mpera, kwa sababu penye mpera hapawezi kumea tini. Kwenye mwembe hata ukaweka mbolea ya kutosha haiwezi katoa chungwa. Mwembe utatoa embe, mchungwa utatoa chungwa, mpera utatoa pera, mpapai utatoa papai. Mtu Hutambulika kwa matunda. Na ndio maana chungwa ni la kulila, lakini ndimu ni kiungo. Kwa hiyo watu wakiangalia watakutumia kutokana na tunda lako. Unaweza watu wakakuangalia wewe unajifanyisha chungwa, watu wanaiona ndimu. Uhitaji kumwambia mtu, yeye ataona. Huhitaji kuigiza. Maigizo ya uungu huwa hayawezi kuigizwa zaidi ya dakika moja. Utaigiza dakika moja ya kwanza, ya pili utatambulika kwa tunda lako. Na ndio maana rahisi ya mtu kuishi ni tabia iumbike. Unaishi sawa sawa na kilichopo ndani. Na ndio maana kukizuia kinachotoka mdomoni ambacho hakijaujaza, ambacho kimeujaza moyo ni ngumu sana. Kukizuia kilichoujaza moyo kisitoke ni ngumu sana. Maandiko yanasema mtu anayoyasema ni yale aliyoujaza moyo. Kufanya chujio hapo mdomoni, kuzuia kilichoujaza moyo kisitokee mdomoni. Utamani kukitengeneza kingine cha hapa kwa ajili ya kumfurahisha mtu, utafanya kwa dakika mbili. Dakika ya tatu kuna kitu kitaporonyoka kutoka ndani ya moyo, kitatoka. Ndipo watu watakapokutambua. Kwa sababu kinachotoka ndani ya moyo huwa kinawashtua watu. Hapo kinasema, ah, kumbe ndivyo alivyo. Rahisi ni nini? Usitengeneze vitu mdomoni kuweka hali ya hewa ikae vizuri. Tengeneza rohoni, viruhusu vitoke. Utaishi maisha ya amani, ya furaha. Usihangaike kutumia muda mwingi kuzitengeneza tabia za uungu kwenye kinywa, ili utakapopita siku ya wapendwa uzitoe zile tabia za Mungu kwenye kinywa. Ukitaka kufanya hivyo, toa hiyo kitu uliyoweka kwenye kinywa inayotengeneza kwamba wewe ni mpendwa, halafu ukimaliza ondoka, kwa sababu ukiendelea kukaa hapo yatachoropoka yale yaliyokaa ndani ya moyo wako, yatakutambulisha. Tabia za uungu ni dhahiri na tabia za adui ni dhahiri. Maandiko yanaeleza katika kitabu cha Wafilipi, nataka tusome pale. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 11. Maandiko yanasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Tutakuja elewa kwa nini baadaye inakatazwa. Maandiko yanasema bali kwa unyenyekevu. Bali kwa nini kanisa? Bali kwa nini? Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Rudia tena. Rudia tena. Sisikii. Kila mtu na amhesabu kuwa bora kuliko. Sasa utaelewa kwa nini maandiko yanasema msifanye mambo kwa mashindano au kwa majivuno. Kwa sababu gani? Mahali penye mashindano, mahali penye majivuno huwa hapaachi nafasi ya kumfanya mwenzako awe bora kuliko wewe. Ninaongelea tabia za uungu. Mahali penye mashindano na majivuno, hizo ni tabia za Mungu. Kanisa, mashindano na majivuno ni tabia za Mungu. Kwa nini? Unyenyekevu ni tabia ya nani? Mahali penye mashindano na majivuno hapana Mungu. Bali unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Na sifa ya unyenyekevu huachia nafasi ya kumuona mwenzako kuwa bora kuliko nafsi yako. Bwana Yesu atutie nguvu na atupe neema ya kuyaishi. Mahali ambapo pana mashindano hapana unyenyekevu. Kama unavaa kwa ajili ya kushindana na mtu, Hakuna unyenyekevu. Siku utakapoona mtu amevaa nguo kama ya kwako na wa pili na watatu, kwa sababu ulikuwa kwenye mashindano, utasema hivi, kwa nini tumevaa wote sare? Kwa sababu ulikuwa unafanya na ulikuwa unavaa kwa mashindano. Lakini mahali penye unyenyekevu, ukivaa nguo mkaonekana watu wanne mmevaa, unafurahi, unasema hakika tunatembea kwenye roho moja. Unasema njooni tupige picha jamani, leo tumependeza, tumevaa sare. Ni roho ya unyenyekevu na roho ya upendo. Imempa nafasi, imetoa nafasi ya kumuona mwenzio ni bora kuliko wewe. Mafundisho haya Yesu aliwafundisha Mafarisayo. Alikuwa akijaribu kujielezea yeye na kutaka aonekane yeye ndani ya maisha ya watu. Tathmini ya Mungu ndani yako iko mikononi mwako mwenyewe. Je, wewe unafanya biashara kwa ajili ya maonyesho? Hutamsaidia mfanyabiashara wa pembeni, kwa sababu unataka wewe ndio uonekane peke yako. Mwenzio akianguka utampa pole, utaenda kumtazama, lakini unaenda kumwangalia ni wapi alipoanguka na unatamani asinyanyuke tena. Ndani yako hakuna tabia ya uungu. Madhara yanakuja pale ambapo nyakati unataka kwenda kuomba, unataka kuanza kufanya kama Mungu ni baba, lakini ndani yako hakuna tabia ya Mungu. Angalia, kila mzazi anamjua mtoto wake. Kwa taarifa yako, wazazi nyosheni mikono hapa. Mwenye mtoto, mtoto wako yuko nyuma kule akilia, hutajua kwamba huyu ni mtoto wako. Kwa nini? Hata kama kinong'ona, unaona mbona kuna nini anafanywa huko nyuma jamani? Umeshajua ni mtoto wako. Kuna vitu umevizoea, kuna tabia fulani hivi umeijua, kuna namna ukimwangalia unajiona wewe, unamwangalia unaiona tabia yako. Na vile ambavyo unapigana na mtoto wako, wazazi wote tunapigana na watoto wetu pale ambapo hujioni wewe ndani yake, na unaamini ya kwamba wewe kuna tabia ungetamani mtoto wako awe nazo. Na wengine wanathubutu wanamchapa mtoto, wanamwambia hivi, wewe nani amekuzaa? Na wengine wasio na Mungu wanaongea maneno mazito sana, hivi kweli wewe mtoto wangu kweli? Labda nilibadilishwa huko theater wakachukua mtoto. Kwa sababu gani? Siku zinazidi kwenda, unakuta mbona mimi ni kuku lakini mtoto ana tabia za bata. Kwa sababu kuku na kuku wanajuana. Hata kama kuku na bata ni ndege, lakini hawawezi wakashiriki baadhi ya vitu. Huwezi ukaweka matetea hapo matano ukamweka na jogoo kuku, ukasema matetea ya bata haya yatakuja pandwa na huyu kuku. Haiwezekani. Ila kuku anaenda kwenye tetea la aina yake. Na ukiwaweka pale, kwa sababu wafugaji tunajua, ukiwaweka pale wanajuana. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa baba. Ukija tu hivi baba akikuangalia anaona tabia. Huu unyenyekevu ni wa wapi? Yeyote anayenyenyekea amezaliwa na baba. Hello. Maandiko yanasema hivi, tuendelee pale. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Rudia hapo. Rudia tena kwa nguvu. Kila mtu asiangalie mambo yake.
Mwenyewe. Hilo ni janga la watu wengi. Wanaishi wakijiangalia wao. Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitaishi vipi? Nita. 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 Ukiona anasema atakula nini, ujue mtoto wake. Atavaa nini, ujue mtoto wake. Lakini kila mtu kwenye nafasi yake. Maandiko yanatuagiza, anasemaje hapo? Halo kanisa? Kila mtu pata muda wa kuangalia na mambo ya jirani yako. Jirani yako ni nani? Anaweza akawa ni mtu mnayeshirikiana imani sawa, anaweza akawa mtu ambaye hamshirikiani imani sawa. Mfikirie hata jirani yako ambaye sio Mkristo, mtazame kwa jicho la upendo. Hiyo ndio tabia ya uungu, na ndio maana Yesu alikufa kwa wenye dhambi. Kwa usije ukawabagua wenye dhambi. Angalia utasaidiaje? Ni mtu ambaye sio wa dini yako, sio wa imani moja, sio wa kabila moja, lakini umesikia analala na njaa na wewe una utele. Mchukulie nafasi ya ulicho nacho ukampe, mwambie jirani kula. Hiyo ni tabia ya uungu. Yawezekana akawa si mtoto wako, si ndugu yako. Tena uzuri anaweza akawa ndio anayekusema vibaya mtaani. Usimchague. Mungu hachagui. Amewaokoa hadi waliomtemea mate. Amewaokoa hadi waliomchoma ubavuni, waliompiga mijeredi, akasema nimekufa kwa ajili yenu. Haijalishi na kusema vibaya kiasi gani, tabia ya uungu idhihirike kwako. Chukua chakula kamwambie jirani, kula, shiba. Kwa maana gani? Nimeshiba. Nisiangalie ya kwangu tu, niangalie na ya mwenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Una mkungu mkubwa wa ndizi, zimeiva zote kwa pamoja, unakula zinakushinda mpaka zinaoza. Ulikuwa unajiangalia wewe tu. Ndizi zikishaiva hauwezi kula peke yako kazimaliza. Mwangalie na mwenzio. Zichukue, ita rafiki, waambie tutakula kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ulishawahi kula kitu kitamu mahali fulani, umeenda umekula chakula kizuri. Siku nyingine tamani, sema hiki chakula rafiki yangu fulani naye akikila atakifurahia. Kichukue, waambie nifungashie na portion nyingine nitaondoka nayo. Mpelekee rafiki, mwambie nimekula chakula hiki kizuri, hebu kionje na wewe. Usidhanie unajipendekeza, unapelekeshwa na kitu kinaitwa tabia ya uungu. Kanisa, unapelekeshwa na nini kinaitwa? Umeshawahi kula chakula kizuri, tamani na mwingine ale. Umeshawahi vaa nguo nzuri, tamani na mwenzako avae. Umeshawahi kuwa na jambo fulani ambalo ni sehemu nzuri, mpeleke na jirani yako. Ni tabia ya uungu. Kuna wengine, kuna mahali amepata kazi, anaambiwa katafute na mwenzio, anaambia mimi sina. Unaogopa eti huyu nikimleta mimi napokea shilingi 2 na yeye akipokea shilingi 2 tutaanza kushindana. Ni bora mimi nipokee ili niende nikamuonyeshe. Kinachopungua hapo ni nini? Kanisa, kinachopungua ni nini? Tabia ya uungu inasemaje? Mahali ulipofanikiwa uliza. Hakuna nafasi nyingine jamani, na watu wangu kule.
Wakikwambia wapo, waambie wapo, tafadhalini wapo. Unatamani ulicho nacho na mwenzio akipate. Tabia ya nini hiyo? Unatamani mahali ulipo wewe na mwenzio awepo, ni tabia ya nini hiyo? Umevaa kiatu kizuri, ukishamaliza kuvaa siku ya kwanza, mpe na mwenzio naye avae. Ni tabia nini hiyo? Ya uungu. Jirani yako akikwambia nimelipenda hilo shati, mwambiaje? Njoo lichukue baadaye. Ni tabia ya nini hiyo? Ya uungu. Achana na wale wenye vurugu wale. Shati nimelipenda na leo. Na leo na hivi na leo nimelipenda. Lakini angalia mtu ambaye moyo wako unashuhudiwa, huyu mtu amekipenda hichi kitu, wewe una uwezo wa kwenda kukipata bora zaidi ya kile, mwambie jirani endelea nacho. Ni tabia ya nini? Halo? Wakristo wengi tunakiri ya kwamba tumeokoka. Nilikuwa naipinga kauli fulani hivi na salamu moja ya Wakristo hapo nyuma. Anakusalimia, Bwana Yesu asifiwe, amina. Anaanza kujitambulisha, naitwa mtu fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Ukinipigia hivyo simu nakwambia naomba uende moja kwa moja kwenye point, kwa sababu kuokoka na kumpenda Yesu sio lazima unitangazie, nitaziona tabia. Kusema kwako umeokoka unampenda Yesu hakunisaidii. Nipe dakika moja niyaone hayo unayotaka kuniambia kwenye maisha. Watu wengi wanaathiriwa na kukosa tabia za uungu, hali ya kuwaza vibaya. Unakuta kila mmoja amekaa hivi anakuangalia. Ukiongea hiki unanisema, ukiongea hiki unanisema, ukiongea hiki unanisema. Hamjawahi gundua tatizo ni nini. Tatizo sio wewe unavyoongea, tatizo ni tabia za yule mtu anayekuangalia. Hana Mungu ndani. Kwa anatafuta ubaya ulio ndani yake auone kwako. Kwa hata ukiongea kizuri anatafuta ubaya, kwa sababu ndani yake ubaya hutafutana kwa ubaya. Ubaya haujawahi tafuta wema. Haujanielewa? Haujanielewa? Ukiona mtu nawaza vibaya, ndani yako na tabia za Mungu. Kanisa, ukiwa unawaza vibaya, ndani yako kuna tabia za Mungu. Anayewaza vibaya ndani yake kuna tabia za nani? Na mara zote tabia za giza huwa zinatafuta giza. Kwa hiyo hata kama ndani kuna nuru, linatafutwa giza lilipo. Na ndio maana ukiongea mtu mwovu anatafuta mahali gani umeongea vibaya, ili akuhukumu kwa ubaya ulioongea, kwa sababu ndani yake kuna uovu. Lakini mtu mwema hata ukaongea mabaya anautafuta wema, kwa sababu ndani ana tabia ya Mungu. Mungu haangalii mabaya, anatafuta wema zaidi. Kwa hiyo ukiwa ujihadhari moyo wako, linda moyo wako kukaa karibu na mtu ambaye hana tabia za uungu, ukijua ya kwamba yeye anachokiangalia kwako ni ubaya. Haangalii wema, kwa sababu ndani ya mtu hamna wema, hawezi kutafuta wema ulipo, atatafuta ubaya. Na ndio maana mahali hapa ninawahubiria wema na wabaya. Mwema ananiangalia ni jambo gani jema naliachilia, alichukua ondoke nalo. Mbaya anaangalia mpaka mwisho wa mahubiri ni wapi atakosea. Ubaya hutafuta ubaya, wema hutafuta. Kwa hiyo ukiona ndani yako umekaa unaangalia ubaya, ujue ubaya uko ndani yako. Ubaya haupo kwa mtu unayemwangalia. Halo? Ni sentensi za kujitathmini. Ndani yako ni roho gani inafanya kazi?
Umeenda mahali, mpo ofisini, mnafanya kitu kinaitwa presentation. Umetangulia wewe kupresent, umerudi kukaa, unaangalia wenzako wanao present, unatamani asipatikane mtu atakaye present vizuri kuliko wewe. Roho yako ndani kuna tabia ya nini? Ni sentensi za kujitathmini. Ikiwa ndani yako umefanya presentation, umewakilisha kitu, ndani yako ukatamani mwenzako afanye vizuri, aongeze vitu ambavyo wewe hukuviongea, ujue ndani yako kuna tabia ya nani? Come on, kuna tabia ya nini kanisa? Mwambie jirani yako, jirani, anachohubiri mchungaji sio chepesi. Ni chepesi kusikia, ni kigumu kuonekana. Tabia ya uungu inatafuta lililo jema, tabia ya adui inatafuta lililo baya. Tunaweza tukawa watu wa rohoni, tunajiita watu wa rohoni. Kigezo cha kuwa wa rohoni ni kuwa na tabia za Mungu. Halo? Maandiko yanasemaje pale? Anasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Kumbe hiyo nia ya kutokujiangalia kwako kuiangalia mwenzio ilikuwepo ndani ya nani? Ipo ndani ya Kristo. Kitendo cha wewe kutokujiona wewe, kutokujiwazia wewe, kuiangalia mambo ya mwenzio, hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo. Hakujiwazia yeye, hakujiangalia yeye, na ndio maana aliweza kuacha enzi na mamlaka. Aliweza kuiacha kiti cha enzi, na yeye alikuwa ni Mungu. Alafu maandiko yanasema akavaa mwili akaja kwetu. Halafu alipovaa mwili akaja kwetu, kuna kitu tunaenda kukisoma hapa. Maandiko yanasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Tunaendelea pale pale, au nirudie ule mstari wa 5 ili niendelee vizuri. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Kanisa, ndani ya Kristo. Anasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza. Alipovaa umbo la mwanadamu akavaa tabia ya uungu. Alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Alipovaa mwili, angekuwa ni mtu mwenye tabia za kibinadamu, ndio angejiinua kweli kweli. Angeuliza, mnanijua mimi? Mnanijua? Mnanijua? Ndio hapa angekuwa anapita na kata miti tu, analiangalia hivi, mti unaanguka, wa, anasema ni mimi nimekata. Angekaa hivi pana mlima, anafanya hivi, anausawazisha, inakuwa tambalale, anasema mtanijua.
Aliweza kufanya, lakini maandiko yanasemaje? Hakufanya hivyo, alizidi kufanya nini? Kunyenyekea. Bwana anapokufanya uwe na tabia za uungu, Bwana anapoweka neema ya uponyaji kwenye kinywa chako, ukatamka watu wakapokea uponyaji. Bwana anapokutumia kwa ishara na miujiza na ajabu, watu wakikuangalia hivi wanamuona Mungu ndani yako. Kazi yako ni kufanya nini? Kunyenyekea. Bwana anapokupa karama na vipawa, ukajua kuimba vizuri, ukajua kupiga vyombo vizuri, kinachotakiwa ni kufanya nini? Kanuni hiyo iandike, itakusaidia. Kwa sababu ni kanuni ambayo ukienda opposite yake unavuna matunda opposite. Mungu anaweza akakuinua kidogo pap kwa jambo fulani. Lile jambo likikuonekania kwa watu wakaliona, wakamwona Mungu hapo, kazi yako wewe ni kufanya nini? Kunyenyekea. Na ndio maana kuna nyakati Mungu, ukimwangalia Yesu, kuna nyakati alikuwa hataki kufanya vitu fulani, anataka anyenyekee. Kuna hali ya unyenyekevu alikuwa anaitafuta. Na ndio maana hata pale ambapo anamlazimisha mamake, anamwambia jamani, huyo mimi namjua. Mamake anasema huyo mimi namjua, mmetindikiwa divai. Muoneni, muoneni, mimi naambia mimi ndio mama yake najua, muoneni. Si ajabu hata mama yake alijiinua kuliko mtengeneza divai. Hatujui mama yake alijiinua vipi. Anasema mnamjua yule nani alimzaa? Mnamjua nani alimzaa? Hamjui tu. Yamkini. Lakini yeye alisimamia kufanya nini? Kunyenyekea. Akaambiwa Bwana, divai imetindikiwa kwenye ile sherehe ya pale Kana, divai imetindikiwa. Tufanyeje Bwana katikati ya sherehe? Hatuna, tufanyaje? Akaambia kajazeni mabalasi. Wekeni, wekeni mabalasi mle. Halafu akafanya muujiza kimya kimya. Wale watu wa mbele ndio wanajiuliza. Wanauliza nini? Ni kawaida watu divai nzuri mnaileta mapema. Mmekuaje saa hizi ndio mnaleta divai nzuri? Aliyegeuza ile divai, yale maji kwa divai, yuko pale pale, yuko kimya. Ni hali ya kunyenyekea. Angekuwa mwenzangu mimi na wewe hapo leo tumebadilisha divai, tungeambia leta vyombo vya habari, wajue ya kwamba kuna maji yaligeuzwa kuwa divai. Lakini sio unyenyekevu. Unyenyekevu wewe unafanya nini? Angalia kanuni. Kanuni imeelekezwa hapa. Kanuni imeelekezwa hapa. Kuna tabia Mungu iko ndani yako, kuna namna Mungu anakutumia. Unachotakiwa wewe ni kufanya nini? Unaponyenyekea unakutana na kanuni ya kuinuliwa. Maanake maandiko yanasema hivi, yeye alivyojinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alikuwa amejinyenyekeza, si ndivyo? Maandiko yanasema kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno. Yeye alikuwa ananyenyekea, alafu Mungu akawa anafanya nini? Kanisa, yeye kipindi ananyenyekea, kanuni inasema kipindi unanyenyekea mbingu zinafanya nini? Zinakuadhimisha. Maandiko yanasema hivi, alivyoadhimishwa mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Tukijinyenyekeza jina tunapewa na nani? Ukijinyenyekeza jina unapewa na nani? Na Mungu. Haina haja ya umewekea mikono pepo limekurupuka pale na pale, unasema kuanzia leo mniite kiboko ya mapepo. Hayo mapepo ipo siku yatakwambia haya kiboko, tuonyeshe uboko wako. Alafu tabaki unawaangalia kwa sababu umepishana na kanuni. Kanuni vile unavyozidi kutumika, endelea kunyenyekea. Vile unavyozidi kutumika, endelea kufanya nini? Kunyenyekea. Unavyozidi kunyenyekea, kanuni inasemaje? Bwana ndo anafanya nini? Ana hapo akikuadhimisha, maandiko anasema anakupa jina. Anakupa jina. Hatuna haja ya kujiinua majina yetu, hatuna haja ya kujibosti na kujiinua. Tunaenda kinyume na kanuni.
Tutajinyenyekeza, mimi na watu wangu tutajinyenyekeza, mimi na wewe tutajinyenyekeza. Bwana atuadhimishe. Bwana akituadhimisha, yeye ndo atakayetukirimia jina. Mahali unapokaa una haja kusema jamani, kuanzia leo mniite mimi ndio Msamaria. Usijiite majina. Wewe kirimie watu, halafu uwaambie wewe kula tu. Huna haja kuwatangazia watu, wewe kula. Huna haja kuwatangazia watu, wewe fanya nini? Ukishafanya hivyo, Bwana atakupa jina, Bwana atakutangaza. Lakini ukienda kutoa halafu kajitangaza, maandiko yanasema kwenye Mathayo, thawabu yako umeshaipokea. Maandiko yanasema ukitoa mkono wa kulia, wa kushoto usifanye nini? Usijue. Haimaanishi kwamba jamani kichwa kile kile nitajuaje, mkono utashindaje kujua nimetoa 10,000? Haimaanishi hivyo. Maana yake ni nini? Usijiinue unapoenda kutoa. Usitake kujua kwamba wewe ndio umetoa. Toa, kaa kimya, Bwana atafanya nini? Kuna mwingine akitoa anataka watu wote wajue kwamba yeye ndo ametoa. Na anataka watu wote. Na anataka yeye asiposema kwamba kile kitu nimetoa mimi, basi atakupa maelekezo wewe ukaseme ya kwamba kwa watu kwamba mimi ndo niliyekupa. Thawabu yako umeshaipokea. Lakini ukimpa mtu, mpe kimya kimya, mpe chini chini, watu wasijue, mpelekee kimya kimya, mpitishie kimya kimya. Ikiwezekana kama mlango wake uko wazi, fungua, weka, funga, hata asijue kama ni wewe. Lakini mwingine anasema we niweke hapa asijue kama ni mimi. Hamna. Hata kama amebeba zawadi hivi amefika, mama yupo, hayupo, basi sawa, nitakuja baadaye. Anarudi naye wapi? Raha yake aende kipindi mama yupo. Thawabu yako umeshaipokea. Usifanye vitu kwa maonyesho wala kwa mashindano, fanya kwa moyo wa kupenda. Ni nani anayetakiwa kunyenyekea? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Kanuni iko hivi. Mimi ni mchungaji, nina namna yangu ya kunyenyekea. Wewe ni muumini, ni kondoo wa Bwana, una namna yako ya kufanya nini? Ya kunyenyekea. Swala la kunyenyekea linampasa kila mtu. Aliye chini anatakiwa kumnyenyekea mtu wa juu. Aliye wa juu anabidi amnyenyekee mtu wa wapi? Wa chini. Swala la unyenyekevu, mimi natakiwa nikunyenyekee wewe, na wewe inatakiwa uninyenyekee mimi. Swala la unyenyekevu halipo kwa upande mmoja. Swala la unyenyekevu linahusu pande zote, kama upanga ukatao kuwili. Unyenyekevu wangu kama mtumishi unaweza ukatofautishana na unyenyekevu wako. Wewe unyenyekevu wako unaweza ukawa wa kufanya hivi, wa kufanya hivi, wa kusema amina, wa kufanya hivi. Inaweza ikawa ndio unyenyekevu wako kwangu, lakini mimi unyenyekevu wangu ni tofauti na huo. Sitakuja kwako na kuambia jamani nikufanya. No, unyenyekevu wangu ni kusimama na kila mtu, haijalishi ana nini, haijalishi ana shida gani, haijalishi ana uwezo gani, siangalia na fedha. Mimi kwangu sijui una cheo gani, na sitakuuliza una cheo gani, sitakuuliza unalipwa mshahara gani, havinihusu, ni vya kwako. Mimi namhudumia kila mtu kwa usawa, ndio kunyenyekea. Unyenyekevu wangu, mmeona hapa shule inatolewa, tunajadiliana na mtu ambaye tayari ameshafeli na yupo kwenye nyumba ya mtu, hana shilingi 100, unakaa naye meza moja, mnafuatiliana mpaka anakuja kushuhudia kwamba Bwana amenisaidia. Huo kwangu ndio unyenyekevu wa kushuka hadi kule chini, kubeba mizigo hadi ya wale watu wanyonge kule ambao hawana hata 100. Ndio unyenyekevu wangu, nanyanyuka naye, ndio unyenyekevu wangu. Na wewe una namna yako unyenyekevu. Kwa kila mmoja kuna namna ya kunyenyekea. Kuna mwingine ananyenyekea tu na kumsaidia mtu ambaye ana hela. Kuna mahali pengine ninapokea watu wenye majeraha mengi.
Sana. Tuna kama Sinza kule watu wana majeraha mengi. Anashindwa kuhudumiwa kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa anamhudumia kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Nafasi akipoteza akawa hana hela, mtumishi naye anapoteza interest na yule mtu. Yule mtu anasema hadi mchungaji kumbe alikuwa ananihudumia kipindi kile kwa sababu ya nilichokuwa nacho. Tayari ile tabia ya uungu kwa mtumishi inapotea. Tabia ya uungu ni nini? Ni pale ambapo mimi kama mtumishi nitamhudumia kila mmoja kwa kutokujali ana nini, ndio kunyenyekea kwangu. Na wewe pia una nafasi yako ya kunyenyekea. Kwa kila mmoja anatakiwa anyenyekee. Somo la unyenyekevu halipo upande mmoja. Aliye juu anyenyekee kwa aliye chini, na aliye chini anyenyekee kwa aliye juu. Amen. Na ndio maana hata vikao vyangu na viongozi wangu, viongozi nyenyekeeni kwa watu ambao Mungu ametupa tuwasaidie. Nyenyekeeni. Msiwe mbele zao kama mwalimu mkuu na mwanafunzi. Nyenyekeeni. Ongeni nao muone kwamba na wao wanastahili kupokea maneno ya furaha. Msiwakombeze na kuwakaripia kama watoto wadogo. Wanyenyekeeni kwa kuwapa namna ya maongezi ambayo akitoka anaona amesaidiwa, sio amegombezwa. Akitoka mahali akufurahie, aone tena kuna siku atakuja utamsaidia tena. Ndio maongezi yangu na viongozi, kwa sababu ni haki na wanapaswa viongozi wote kuanzia mimi hadi viongozi wangu wote kunyenyekea. Namna ya kunyenyekea kwa kiongozi kwako ni tofauti na wewe utakaponyenyekea kwake. Kiongozi wa seli, nyenyekeeni kwa watu wenu. Kunyenyekea kwenu ni tofauti na wao watakaponyenyekea kwenu. Kuna tofauti. Kiongozi ananyenyekeaje? Kwa kukusaidia na kukuongelesha kwenye shida yako mpaka ujione amani ya kwamba kweli nimesaidiwa. Ni unyenyekevu. Haleluya. Mtu akileta ofisi iwayo yoyote, iwe ni ya mkurugenzi, iwe ni ya katibu mkuu, iwe ni kiongozi wa seli, iwe ni ya mchungaji, asione kama amepelekwa polisi. Aone kama amepelekwa mahali ambapo akiingia tu hivi, kabla hajakuwa na mchungaji aone tabia ya uungu. Kabla hajakuona mkurugenzi aone tabia ya uungu. Kabla hajaona mzee wa kanisa ama katibu mkuu aione tabia ya uungu. Na ndio maana hata viongozi wangu wote, hata wazee wa kanisa, nimekuwa nikiwahubiria. Cha kwanza kitakachowasaidia namna ya kukaa na watu ni nyinyi kuonyesha tabia. Ikishaonekana ile, kila kitu imekaa sawa. Vivyo hivyo hata ninyi ambao sisi tunawaongoza lazima mnyenyekee kwa viongozi. Nyenyekeeni, muone kwamba wao wanapata wakati mwingine wa extra, wakati wa ziada kwa ajili ya kushughulika na maisha yenu. Kila mmoja apate kumnyenyekea kiongozi akijua kwamba amewekwa na Mungu. Haleluya. Mmenielewa vizuri hapo? Kiongozi anamnyenyekea yule mtu wa chini kwa kuhakikisha kwamba anamhudumia kwa maneno mazuri, kwa namna nzuri, hata kama amekosea amrekebishe vizuri, aondoke anajua kabisa ni hapa leo nimerekebishwa, lakini na amani. Kesho tena anakuja kukuambia tatizo lile lile, anajua utarekebishwa. Huo ni unyenyekevu wa sisi viongozi kwa watu wetu. Na viongozi wote. Baraza la wazee wa kanisa sio mahali kama penye baraza la mahakama. Hapana. Ni mahali ambapo utaenda kuona kila mtu akiachilia tabia ya uungu kwa nafasi yake. Ndio maana yake. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi kama viongozi tutanyenyekea kwenu, kuhakikisha tunawahudumia ipasavyo, na ninyi mtanyenyekea kwa viongozi kuhakikisha kwamba muone nafasi yao kama ni Mungu amewaweka. Kwa unapoenda ona kama unaongea na mtu ambaye Mungu amempa majibu yako. Haleluya. Kwa unyenyekevu ni lazima ubalance. Huku kunyenyekee huku na huku kunyenyekee huku. Ni chini juu, juu Haleluya. Mungu wangu awabariki sana.